Watu wengi ukiwauliza ni meli gani kubwa duniani wanayoifahamu, watakutajia meli ya Titanic ambayo ilizama zaidi ya miaka 100 iliyopita. Lakini teknolojia imekuwa na mambo mengi sana yamefanyika ndani ya miaka hiyo 100. Hii ina maana kuwa kuna meli kubwa nyingi sana zilizotengenezwa, na leo katika video hii nimekuletea orodha ya meli 8 kubwa zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Hizi ni meli za abiria ambazo zina mambo mengi sana ya kushangaza. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hujajiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, tafadhali jiunge nasi, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele pembeni ya neno subscribe ili uweze kupata ujumbe kila mara tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Icon of the Seas. Hii ni meli ya kitalii iliyoanza kutengenezwa mnamo mwaka 2021 na ilikamilika mwaka 2023 mwanzoni. Mnamo mwezi Disemba mwaka huu 2023, nyota wa soka Lionel Messi alialikwa kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa meli hii na akaipa jina la Icon of the Seas, na ikaanza safari yake ya kwanza mnamo tarehe 27 Januari mwaka 2024. Meli hii ina uwezo wa kubeba abiria 7600 na wafanyakazi 2400, hivyo jumla ina uwezo wa kubeba watu 10,000. Meli hii ina urefu wa futi 1200 na uzito wa tani 250,800. Ndani ya meli hii kuna jumla ya vyumba 2867, huku kukiwa na mambo mengi sana ya kuvutia na kushangaza kama vile maelfu ya mimea halisi, bustani kubwa, mitaa 8 tofauti, pia kuna migahawa, baa, kumbi mbalimbali za michezo pamoja na kumbi za starehe. Pia ndani ya meli hiyo kuna sehemu ya kuteleza kwenye barafu na maporomoko yenye urefu wa futi 15, mabwawa 7 ya kuogelea yenye kina na ukubwa tofauti. Kifupi, meli hii ina kila aina ya starehe inayopatikana nchi kavu. Hivyo ujenzi wa meli hii unadaiwa kugharimu takribani dola za Kimarekani bilioni 2. Swali ambalo unaweza kuwa unajiuliza hivi sasa ni je, inatakiwa kuwa na kiasi gani cha pesa ili uweze kupanda meli hii ya kifahari? Inadaiwa kuwa tiketi ya mtu mmoja hugharimu takribani dola za Kimarekani 1775, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 4.5. Hiyo ni nauli tu, haihusishi gharama nyingine kama vile ushuru na gharama mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ndani ya meli. Namba 2, Wonder of the Seas. Meli hii ilitengenezwa huko Saint Nazaire, Ufaransa, na baada ya kukamilika ilipelekwa katika njia ya meli mnamo tarehe 27 Januari mwaka 2022 na ndipo ikaanza safari zake rasmi. Meli hii ina urefu wa futi 1188 na ina jumla ya tani 236,857. Ina uwezo wa kubeba abiria 5734 na wafanyakazi 2300, hivyo jumla ina uwezo wa kubeba watu 8034. Na ili kukidhi mahitaji ya watu hao, meli hii ina vyumba 2867. Meli hii ina maeneo mengi sana ya kuvutia, ikiwa ni pamoja na mabwawa ya kuogelea, baa, migahawa, sehemu za michezo, kumbi mbalimbali kwa ajili ya kucheza muziki, pamoja na bustani zilizo na mimea mizuri. Meli hii ya kitalii, ujenzi wake ulichukua miaka 3 na ukagharimu takribani dola za Kimarekani bilioni 1.35. Namba 3, Symphony of the Seas. Meli hii ilitengenezwa eneo la Six Friends na ujenzi huo ulikamilika mnamo mwaka 2018, na ilipofika tarehe 7 Aprili mwaka 2018 ilianza safari yake ya kwanza. Meli hii ina urefu wa futi 1188 na ina jumla ya tani 228,081. Pia ina uwezo wa kubeba abiria 5518 na wafanyakazi 2100. Hivyo meli hii ina uwezo wa kubeba watu 7618. Ili kuweza kumudu idadi hiyo ya watu, meli hii ina vyumba 2759 vya kulala. Kwa mujibu wa ripoti, inadaiwa kuwa meli hii ilitengenezwa kwa miaka 3 na iligharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 900. Hii ni meli ya kitalii ambayo ina vitu vingi vya kuvutia, vitu ambavyo vitamfanya mtu aliye ndani aweze kustarehe na kufurahia maisha kwenye safari yake. Namba 4, Harmony of the Sea. Meli hii ilitengenezwa huko nchini Ufaransa na ilianza safari yake mnamo mwaka 2016.
Meli hii ina jumla ya tani 227,500. Pia ina uwezo wa kubeba abiria 5480 na wafanyakazi 2100. Hivyo meli hii ina uwezo wa kubeba watu 7587 na inaelezwa kuwa meli hii ina jumla ya vyumba vya kulala 2747. Hii ni meli ya kitalii na hivyo ina mambo mengi sana ya kuvutia, ikiwa ni pamoja na mabwawa ya kuogelea, kumbi mbalimbali za starehe, bustani za mimea, viwanja vya michezo mbalimbali, migahawa ya kifahari na kila burudani ambayo watu watahitaji wakiwa ndani ya meli hiyo. Inaelezwa kuwa meli hii iligharimu takribani dola za Kimarekani bilioni 1.35. Namba 5. Oasis of the Seas. Meli hii ina urefu wa futi 1186.5 na ina uzito wa tani 225,282, ambayo ni mara tano ya ukubwa wa meli ya Titanic. Hii ni moja ya meli kubwa zaidi za abiria iliyotengenezwa mnamo mwaka 2009 na ina uwezo wa kubeba abiria 5400 na wafanyakazi 1380. Hivyo jumla ina uwezo wa kubeba watu 6780 na inadaiwa kuwa na vyumba 2740 vya kulala, na meli hii inaweza kutembea kwa kasi ya noti 22. Meli hii ina mambo mengi sana ya kuvutia, ikiwa ni pamoja na vyumba vinavyomwezesha mtu kukaa na familia yake. Ujenzi wa meli hii uligharimu takribani dola za Kimarekani bilioni 1.4. Namba 6. MSC World Europe. Hii ni meli ya kwanza ya kiwango cha kimataifa kutoka kampuni ya MSC Cruise na ilijengwa huko St. Nazaire, Ufaransa. Meli hii ina mambo mengi sana ya kuvutia na kushangaza, ikiwa ni pamoja na kumbi 30 za kifahari za kulia chakula, viwanja mbalimbali vya michezo na mambo mengine kibao. Meli hii ina urefu wa futi 10,094 na uzito wa tani 215,863 na ina uwezo wa kubeba watu 6762, ambapo watu 4624 ni abiria na watu 2138 ni wafanyakazi. Namba 7. Ania. Hii ni meli iliyotengenezwa huko nchini Ujerumani. Meli hii ina mambo mengi sana ya kuvutia, ikiwa ni pamoja na vyumba vya kifahari vya kulala, kumbi mbalimbali za michezo, mabwawa ya kuogelea na sehemu nyingi za kuvutia. Pia inaelezwa kuwa meli hii ina urefu wa futi 10,030 na jumla ya tani 184,700. Lakini pia ina uwezo wa kubeba abiria 3400 na wafanyakazi 1800, ambayo ni jumla ya watu 5200. Namba 8. Costa Smeralda. Meli hii ilitengenezwa huko Turku nchini Finland na inadaiwa kuwa meli hii ina jumla ya tani 183,000 na ina urefu wa futi 337 ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 5000. Pia inadaiwa kuwa meli hii ina mambo mengi sana ya kuvutia ikiwa ni pamoja na vyumba vizuri vya kuvutia, bustani, mabwawa, migahawa na kumbi mbalimbali za michezo ikiwa ni pamoja na kumbi za muziki, kumbi za kupumzikia na kulia chakula na mambo mengine mengi sana yanayowafurahisha watu walio ndani yake. Asante kwa kutazama video hii. Ulikuwa nami Justin Shedi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.